Mwaka mzima hali yangu ikawa nzuri, kuna nimeanza ARV. Baada ya hapo sasa 2015 ilikuwa Januari tena tarehe 9 nakumbuka, damu zikaanza kutoka puani. Mimi ni mjasiriamali, siku hiyo waliniletea mafuta na sukari. Sasa nikawa nanyanyua ile mfuko wa sukari nikalize vizuri, damu zikadondoka. Sasa mbona damu zinatoka puani? Zikaendelea zikatoka nyingi, ikabidi wanipeleke kituo cha afya, nikalazwa. Wakanihudumia pale, zikakata. Kesho yake wakanipa discharge, nikarudi nyumbani. Ilikuwa Jumapili. Kwa hiyo sasa Jumatatu msiba ukawa umetokea jirani. Nasema ngoja nijiandae niende msibani. Ile nachukua maji naenda bafuni kuoga. Kuinama tu zikaanza sasa kutoka kama bomba. Wakanipeleka hospitali, ikashindikana kituo cha afya. Ikabidi tukodi gari Iramba.
Ni kituo cha afya gani hapo? Iramba.
Uleme Iramba. Wakachukua gari wakanipeleka Musoma hospitali kubwa. Wakati ile kwangu ilikuwa bado. Tulikuwa tunaenda hospitali kubwa, hospitali ya mkoa. Wakanihudumia pale, damu zikaisha, wakaniongezea mara ya kwanza tena damu zikatoka. Wakaongeza tena chupa ya pili, nikapata nafuu kidogo. Ikabidi wanipe discharge, nikatoka. Nikaenda nikakaa hapo hapo Musoma kwa jirani yangu. Baadaye siku hiyo nimeenda nimeshinda, asubuhi yake wakanirudisha kwenye sindano, watoto wangu wakawa wamekuja. Kachoma sindano nikarudi nyumbani. Tumekaa jioni tumemaliza kula, damu tena ni hizi zikatoka sasa nyingi.
Samahani kidogo, naomba nikuulize. Tokea ulipoanza kula ARV hadi tukio la kutokwa damu ilichukua kipindi gani?
Ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ilikuwa 2013. 2013 mwezi wa 3 ndio nilianza kula ARV. Alafu 2014 ikapita, 2015 Januari ndio damu zikaanza kutoka, ikaanza changamoto.
Ndo ikaanza changamoto kutoka. Wakati zimekutoka hizi damu, wale walikuwa wanakupa ARV uliwahi kwenda kuwalalamikia? Walikupa msaada gani?
Yaani hata msaada hamna.
Msaada wote ulikuwa hakuna.
Hakuna yani. Wananiuliza unameza dawa kwa wakati? Nikamwambia jamani, nameza dawa kwa wakati na akili yangu timamu. Kwani nisimeze dawa kwa wakati? Nilikuwa nameza saa 2. Saa 2 ikifika tu nameza dawa.
Saa 2 asubuhi?
Usiku.
Usiku.
Usiku. Basi Musoma hapo ikashindikana. Ikabidi watoe ambulance. Kasema jazeni mafuta mpeleke Bugando. 2015 hiyo Januari. Wakanipeleka Bugando, nilipofika tu wakanipulizia dawa puani. Baadaye wakaniongezea damu chupa moja. Pale waliniongezea chupa 7.
Huko Musoma sasa.
Musoma. Bugando chupa moja.
Bugando chupa moja.
Baadaye wakanipa na madawa, damu zikakata. Yaani nilikuwa sijiwezi kabisa. Nguvu hamuna. Basi baadaye kakaa pale kama wiki 2 hivi. Wakanipa discharge, nikatoka hospitali. Nikakaa Mwanza, nguvu zikaja, nikapona kabisa, nikarudi nyumbani. Kwenda nyumbani nikakaa.
Kipindi chote hichi ambacho umetoka nyumbani wakakupa transfer mpaka Bugando, ulibadilishiwa ARV au ndio zile zile ulikuwa?
Zile zile.
Zile zile.
Wakatumia hizo hizo.
Hizo hizo wakubadilisha.
Wakubadilisha.
Vipimo vipi ambavyo unakumbuka vilifanywa tofauti na kujua kuna shida gani kwenye mwili, au kuna vipimo vyote vilifanywa?
Mimi nakumbuka walikuwa wanavuta damu hapa. Hapa wanaenda kupima. Na ukumbuke kwamba nilipotoka Musoma nilikuwa sina, nilikuwa tabani, nilikuwa sijitambui. Nilikuwa sijitambui.
Kwa hata watoto hawakupewa majibu yako kuwa bwana bi mkubwa ana tatizo ABC?
Baadaye walinipa majibu, hata mimi mwenyewe waliniambia tu, wakasema kwamba ni allergy pamoja na pressure. Pressure ndio ilisababisha mishipa ikapasuka. Wana daktari akaniambia una bahati, ingepasukia ndani kwa ndani. Sasa hivyo usingekuwepo. Lakini ikapasuka kwa mishipa ikashindwa kusukuma damu. Ikabidi ipasuke. Damu zikatoka kwa nje. Kupitia puani. Basi ndio akanipa madawa nikapata.
Miaka 5. Sasa baada ya kukaa miaka 5, zile dawa
Na dawa zile za ARV unakula muda ule ule?
Muda ule ule.
Muda ule ule.
Ule ule. Baada ya nani madawa haya na sasa nikaanza kutumia madawa ya asili ya pressure. Najua mtu unachoka, afu pressure wakati mwingine dawa bei kali, sina bima. Yani nashinda, wakati mwingine hela inanikosa kwenda kununua dawa. Nikaanza nitafute madawa sasa Wamasai, kuna madawa Wamasai waga wanauza. Nachukua naenda nachemsha na kunywa. Na huku naenda napima. Sasa hospitali Bugando nikashindwa kwenda kliniki, hela ikanikosa. Nikawa nakunywa tu zile dawa. 2015, 2016, 17, 18, 19, 2020 damu tena zikaanza kutoka puani vile vile. Kabidi tena wanikimbize hospitali Musoma. Kaenda sasa wakaangalia ripoti ya nyuma, kabidi tena wanikimbize Bugando. Nilipofika Bugando wakaniuliza, nikawaambia, wakagomba, kwani uliacha dawa za pressure? Hii ni pressure kwa nini? Nikawaambia jamani, hali ni ngumu, nashindwa hata ile nakosa kuja kununua dawa, hata ya kununua dawa. Sasa mimi ningefanyaje? Wakanishauri hapo, baadaye wakanianzishia tena madawa ya pressure. Sasa ndio natumia mpaka sasa, naendaga kliniki. Sasa nikashindwa kwenda kliniki mwaka jana mwezi wa 9 nilivunjika mguu. Tuseme nilikuwa sijui kama nimevunjika. Mguu ulianza maumivu maumivu, nikatoka hapa nikaenda hospitali Musoma, nikamwambia jamani, mguu naona umevimba, alafu nasikia maumivu. Akachoma madamu za hapo, akapima, wakasema nina uric acid, wakanipa madawa, nikatumia dawa, lakini wapi, mguu ndio unazidi. Basi ilikuwa mwezi wa 10, mwezi wa 11 sikutoka ndani kabisa mwaka jana. Nikashindwa 12 wa kwanza ikabidi niende Bugando, nikasema ngoja niende Bugando. Na hapo nilikuwa naenda kliniki kama kawaida. Basi nilipoenda nikawaelezea, jamani, mguu unauma, naomba mnipige x-ray. Daktari akasema mguu labda, wakachukua damu za hapo wakapima, wakasema nimepungukiwa madini ya chuma. Wakanipa tena dawa za mwezi. Nikaja kutumia zile dawa, hakuna kitu, mguu nauma, silali. Mwezi wa pili huo, mwezi wa tatu ikabidi tena niende Musoma. Kaenda sasa, tukazunguka tukaenda pale kwenye x-ray. Sasa jamani, naomba mnipige x-ray. Ile x-ray akasema, nikasema nikienda kwa daktari tena itakuwa shida. Wa x-ray akasema ninaomba shilingi 30,000 tu nikupige x-ray, ikabidi nimpe. Pige x-ray. Akasema mbona umevunjika? Ulivunjika lini? Akasema yani hata sijui. Basi ikabidi anishauri mwenyewe. Akasema huu mguu mimi napiga x-ray, lakini nakushauri ukienda hospitali itabidi wakuwekee chuma kusudi kuvuta ule mfupa na huu mfupa ushikamane, itakuwa ni kazi na umri wako huo. Sasa nikushauri, kuna mtu anaunga kienyeji, nenda tu akuunge. Ikabidi niende, kuna ndugu yangu huko Musoma akamwita mtaalamu mwingine akaja, alivyokuja ikabidi aniunge. Nikakaa mwezi mmoja, nikaanza kufanya zoezi, lakini bado nasikia maumivu na chechemea. Sasa baada ya kutoka hapo sasa ndio nikashika simu nikaona kuona, nikasema hapa ngoja niende kwa daktari anisaidie mengine, nimechoka.
Lakini sasa kuna kitu kimoja nashindwa kuelewa na sikulaumu na nashindwa hata kuuliza maswali kwa sababu hiyo hali inasababishwa na ARV.
Alafu unajua ni nini, ulipokuwa unaongea unasema madawa mengine ARV inaleta mambo mingi mengi mwilini, nakusikiliza. Nikasema ni kweli kabisa. Sasa hata hivyo nilivyoenda hospitali wakaniita, baada ya kuona na nachechemea pale pale kliniki napochukulia dawa, wakanipigia simu. Nikaenda nikapima damu. Baada ya kupima damu akaniambia una wadudu wamezaliana wengi sana, unamezaje dawa? Nikasema mbona nameza kawaida jamani, navyomezaga. Unameza kama kawaida, mbona wadudu ni wengi sana? Basi
Hapo hapo kwenye wadudu wengi, naomba nikuulize, tokea ufahamu wewe mwenyewe kama ni positive, Ulivyoanza kula ARV hadi leo ni miaka mingapi?
Nafikiri miaka 11.
11.
Tangia 2013 mpaka sasa. Si miaka 11.
Sasa si tuchukulie miaka 4 tu au miaka 5. Kwenye kumbukumbu zako za kichwani, una taarifa sahihi ya mwenendo wa virus wako alivyo, alivyokuwa anapanda na kushuka? Una kumbukumbu kama dawa ulikuwa unakunywa sahihi au unywi sahihi, au ni dawa zimeshindwa tu kufanya kazi? Unaweza ukanieleza vizuri?
Ngoja, labda kipindi cha nyuma nilivyokuwa naenda hospitali, wakipima damu wanasema niko vizuri.
Vizuri maana yake nini?
Wakasema niko sawa.
Unamaanisha nini?
Maendeleo yangu ni mazuri. Sasa unajua wakati mwingine ukiwauliza sana wanasema sasa usitufundishe kazi. Sasa mtu anashindwa. Juzi hapa ndio nimetoka kuna ni mguu. Labda walivyoona nimevunjika mguu. Wakasema labda hutumii dawa vizuri, ndio maana huponi, mambo mengi nikasema.
Lakini wewe kwa ufahamu wako na utu uzima wako, ulikuwa unatumia dawa inavyoelekezwa au ulikuwa husitumii?
Nilikuwa natumia dawa inavyoelekezwa.
Dawa inavyoelekezwa. Ulikuwa unatumia hivyo hivyo.
Inavyoelekezwa, ila ulivyotoa lile somo, uende ununue bahati soda, beetroot, karafuu. Nikanunua vile vitu vyote.
Karafuu uliweka kweli?
Sio karafuu au mdalasini, mdalasini karafuu ile ya kwanza. Na hiyo pia nilitengeneza machungwa, karafuu na nini nilitengeneza na nikanywa. Basi nikatengeneza hivyo. Nikapima maji lita 8, nikachemsha ikabaki lita 5, nikachuja. Nilipomaliza nikatwanga vile vitu, sina blender. Nikatwanga kwenye kinu, nikachanganya, nikachuja tena, nikaweka yale yale maji tena nikachuja, ikabaki lita 5. Nikaanza kutumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, nyingine usiku. Alafu nilikuwa nikitumia natoa jasho. Mwili wangu ulikuwa umejikunja, unaona sasa yani nimekuwa mzuri kabisa. Yani namshukuru Mungu. Baadaye sasa machungwa kwetu si ni changamoto.
Hamna machungwa.
Machungwa hamna. Nilipomaliza kutumia ile nikarudia tena. Nikatengeneza tena lita 5 nikatumia. Kavidumu hivi lita 10 viwili. Nikamaliza juzi juzi hapa nikaenda Musoma. Ndio nimemaliza, kesho yake naondoka. Nilipoenda nikakuta machungwa. Ikabidi niyanunue. Nikanunua na karafuu. Nikanunua na ilikuwa machungwa, karafuu, papai. Nikaenda tena nikatengeneza juisi. Sasa hiyo nilikuwa sifati muda, nilikuwa nakunywa tu kama juisi.
Okay.
Lita 1.5.
Ile karafuu ulikuwa una, hebu nielekeze ulivyokuwa unatengeneza.
Karafuu. Karafuu nilinunua robo. Habati soda nilinunua robo. Nikaja karafuu au mdalasini. Hiyo ni mdalasini sasa. Hiyo ni mdalasini. Robo. Habati soda robo. Nikauchanganya. Nikachemsha maji lita nikaweka kwanza kwenye maji yakatulia masaa 12, nikaweka jioni mpaka kesho yake asubuhi.
Vitu vingapi uliweka? Uliweka vitu vingapi kwenye maji?
Kwenye maji habati soda na mdalasini. Nikaweka kwenye maji yakalala kwenye maji. Asubuhi yake nikaweka jikoni. Nilipoweka jikoni yakachemka yakabaki lita 5. Nilivyotoa ikabidi nichukue beetroot, nichukue na kitunguu saumu. Hivyo.
Tango.
Na tango. Tango tena niliweka kilo 1, beetroot kilo 1. Alafu kitunguu saumu viwili. Nilichukua vile ambavyo wanauza, vile ambavyo vinatoka nani China. Viwili. Vyote nikatwanga pamoja. Ndivyo nilivyofanya.
Okay.
Alafu hivi hiki cha pili. Nilichukua karafuu kijiko kimoja. Alafu ilikuwa karafuu nasahau. Karafuu kijiko.
Tena kingine na vyote nilichanganya, nilikuwa wakati unatoa somo niliandika. Niliandika yote nikachanganya, nikatengeneza juisi, tena juisi ikawa tamu kweli.
Na ndio unakunywa.
Ndio nakunywa. Nilikunywa nikamaliza leo, kesho yake nikaanza kusafiri.
Okay. Ile karafuu unaweka kwenye maji ya lita 1 Na nusu, unaiacha
Na nusu. Na tangawizi.
Unachuja, ukishachuja yale maji ndio unatengenezea hivyo vitu. Sasa mimi na maswali mawili tu. Swali la kwanza, kwa mujibu wa kauli yako umesema ARV ulikuwa unakula vizuri kwa mujibu wa taratibu ulizopangiwa. Katika miaka yote hiyo ambayo wewe umeishi na VVU, una miaka ambayo unajua kabisa ripoti yangu ya daktari ilikuwa inasema ABC tofauti. Maana ukisema unaendelea vizuri, mimi napata tabu kuelewa.
Ripoti labda ni
Labda unaweza ukanifafanulia.
pale ambapo nilianza kuugua kutokwa na damu. Lakini kuhusu
Anazungumzia kupata vipimo.
Vipimo walikuwa wananiambia seli ziko vizuri.
Kwa hiyo taarifa yako ya miaka yote hiyo Ulikuwa vizuri.
ilikuwa vizuri. Ila juzi ndio nilipovunjika wakaniambia kwamba virus imeongezeka.
Wakaniambia uko vibaya. Okay. Sasa wakati hujavunjika ulikuwa vizuri, wakati umevunjika Hawajakwambia hivyo.
Nilikuwa vizuri tena hawajaniambia hilo. Tena na juzi wakaniambia kwamba yule mhudumu akaniambia kuna daktari anakuita, nikasema ananiitia nini? Na nilisha kama ni dawa alishanipa. Akasema kuna tena nani, kuna vipimo, ende sijui vipimo vya vidole. Nikasema hapo siendi. Sasa nikawa nimepanga nije kwako. Akasema siku nyingine ngoja kwanza. Mimi sasa hivi nategemea nipone. Sitaki tena mambo ya dawa. Nilivyoanza kutumia hiyo dawa, hiyo juisi, nikaacha dawa. Situmii dawa. Tangia tarehe 12 mwezi wa 11. Na sijasikia kitu chochote mwilini.
Kwa hiyo nashindwa kuendelea kuuliza maswali maana naona hakuna jawabu tofauti na niliambiwa naendelea vizuri.
Uliza tu. Changamoto ilikuwa ni Hamna shida.
Nahisi kama nitakuonea nakuonea maana Kwa sababu napata wakati mgumu. Kwa nini hospitali taarifa inatoka kama kwa mganga wa kienyeji?
Yaani hospitali pale wakati mwingine hawajali, nikwambie. Ila niwe wazi.
Hawajali.
Hawajali kabisa. Yaani naenda hospitali wewe ni kuchukua dawa. Wakati mwingine leo ni siku ya kutoa damu. Wanaenda wanatoa damu, wanapeleka kupima. Wakirudisha, unawauliza vipi majibu yangu, mko vizuri.
Lakini
Na ukizidi kuwauliza wanasema mama, usitufundishe kazi. Sasa mtu utafanyaje?
Ukizidi kuwauliza usitufundishe kazi.
wanasema nawafundisha kazi. Si damu ulitoa, Sikaenda kupimwa, wewe unataka nini? Ndio hivyo.
Unataka nini?
Alafu inavyoonekana wale wote ambao wanahudumia mle kile kitengo wote ni wagonjwa. Hata akiwa daktari.
Kwa nini?
Wanasema hivyo.
Hao wanajisema wao ni wagonjwa.
Wanasema wote wanaohudumia kwenye kitengo kile lazima wao wameathirika hata wenyewe.
Wanaathirika.
Sababu wakiweka watu wazima watanyanyapaa watu. Mimi niliwahi kuuliza dokta mwenyewe.
Mgonjwa si ndio angekuhudumia vizuri kwa sababu nyote ni wagonjwa mnge.
Sasa si ndio wagonjwa hao wanatoa dawa, fanya hiki na yeye anajua ni mgonjwa.
Kazi ipo. Hapana, mimi naona sina maswali kwa sababu ninachogundua katika miaka yote 10 kama unavyosema ndivyo, maana yake hakuna kwa mwaka au miaka miwili ulijua dawa unazokula zimekusaidia ABC.
Hilo hamna.
Kwa hiyo sasa hapo hata nikiuliza swali inakuwa sidhani kama kuna swali la kuuliza. Lakini kitu ambacho nitaka nikuulize ambao ndio umesema na wao inasadikika ni wagonjwa, ilikuwa labda umekaa nyumbani siku moja ukasema ngoja niende hospitali kwa kirafiki, ukajaribu kuongea na daktari kwa urafiki, akajaribu kueleza vizuri changamoto ni nini, kwa nini lugha zinakuwa sio rafiki. Hujawahi kufikiria hilo kwenda katika miaka yote hiyo wanakuhudumia?
Niliwahi kufikiria na nikauliza huyo daktari, alikuwa ananieleza vizuri sana. Na ndio alikuwa ananishauri fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Baadaye akahama, akahamishwa, akaenda sehemu.
Na akahamishwa kutoka pale akaenda sehemu nyingine.
Na huyo ndio nilikuwa naenda kumuulizia. Sasa siku moja nikamuuliza, sasa hizi dawa mtu utameza mpaka lini? Akasema mpaka mwisho wako, mpaka siku ukifa. Na zinaweza zikafeli, ukashtukia unakufa ghafla. Akasema kweli, akasema yani ikawa sasa nina wasiwasi sana. Kana muomba Mungu sasa nije dawa kufeli
Wasiwasi ya dawa kufeli au dawa wasiwasi ya kufa?
tena mtu ufe ghafla. Jamani, yani kwa kweli ni hali ngumu.
Mungu atufanyie wepesi, Mungu atusaidie.
Na uwaga kila nikipiga goti kusali na kuombea. Unajua hata kwenye hii mitandao watu wengi wamegundulika kwamba wamevumbua dawa, ila wanafanyiwa hila, wengine wanakufa. Kuna mzee mmoja nilimuona, walimuonyesha, ni kwa vile nimesahau, alivumbua dawa kabisa, ila kutangaza ikabidi wamuue.
Lakini sasa na ni kweli tunasikia hivyo na wanasema hivyo, lakini sasa dawa zinatangazwa zimefeli, mtakuwa wageni wa nani?
Ndio hapo sasa. Yaani mtu nafikiria tena ufe. Alafu mimi unavyoniona hapa naumwa, lakini watoto wangu hawajui.
Ukiambiwa utawachanganya zaidi.
Tawachanganya, hawajui.
Nauli kutoka sehemu uliotoka mpaka hapa umegharimu shilingi ngapi?
85,000.
85,000.
Kutoka nyumbani kabisa shilingi 6,000 mpaka Musoma mjini.
6,000 mpaka Musoma mjini,
Kufika Musoma mjini nikakata tikiti 85,000 mpaka Dar es Salaam.
mpaka Dar es Salaam. Na unatarajia kurudi lini?
Mimi nakutegemea wewe mpaka nipone.
Sio Mungu tena.
Mungu anisaidie. Na ile hela ulioniambia nimekuja nayo.
Sasa mimi nitakupa ofa moja, lakini sasa sidhani kama, kwa sababu mimi nimeanza kazi leo, nilikuwa sipo ofisini. Hapo umefikia wapi?
Niko Buza. Alafu unajua Dar es Salaam ni mgeni. Ndio maana nilikuwa nakupigia pigia simu. Ya jamani. Yaani nazunguka naona mbona tuko pale pale. Kila wakipita pale jamani na uzee nao.
Uzee unachangia.
Yaani wewe acha tu.
Kesho nataka nikutibu uondoke hapo umepona. Kwa hiyo sasa uko utawahi kweli? Maana unatakiwa ukichelewa uanze saa 1 mpaka tutapima saa 11 jioni.
Hamna shida.
Unaweza kuwahi?
Kesho naweza nikawahi.
Basi hiyo mimi nitakupa ofa, nitakutibu. Tutakunywa hiyo juisi ambayo umeifanya, tutaongeza beetroot.
Kwa hiyo kupima leo sitapima.
Kuwa na amani, wewe umefika Dar es Salaam. Twende taratibu. Kwanza hiyo mi kesho nitajitolea ni kutibu, alafu saa 11 kwa uwezo wa Mungu tutapima, alafu upande zako basi uende zako nyumbani.
Kweli? Mungu ni mwema.
Kwa hiyo kesho tuamke salama, wewe ufike hapa mapema sana, ufike kwenye saa, umechelewa saa 1, yani hapo ndio umechelewa. So
Kwa hiyo leo hii nirudi.
maana sisi hatuna pa kulaza watu. Wewe rudi, wewe